Kristo ameamua kuwa Jumapili ya 8 ya mwaka C wa Kanisa kuelekea Jumatano ya Majivu ni wakati sahihi wa kila Mkristo kujitafakari anaishije wakati wa Kwaresma, na ndiyo maana masomo yote ya Jumapili yanalenga shabaha kwa siku 40 za mfungo wa Kwaresma.
Lakini pia inawezekana wewe utoi kwa watu, kwa maskini, nasema sasa nitafunga chakula, lakini sehemu ya kile chakula ambacho nimekifunga nitawapatia maskini. Funga chakula cha asubuhi, hicho chakula ambacho nimekula kibaki hivi, lakini chukua sehemu hiyo mpatie maskini aweze kufuturu. Wakati wa kufunga itakuwa ni wakati wa kutenda mambo mema mengi. Kumbe kila mmoja kujitafakari, uanze kwa sasa. Kesho ikifika Jumatatu, Jumanne, basi umeshatoa maamuzi, nitakuwa ninafanya.
Hayo yamesemwa na Padri Julius Ogolla katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma hapa nchini Tanzania. Padri Ogolla aliongeza kuwa wapo ambao hawawezi kufunga, mathalan mtu ana miaka 70, afya yake si njema, akisema kuwa wapo wenye umri mkubwa kama huo lakini wana afya njema, hao wanaweza kufunga. Watoto chini ya miaka 7 hawafungi. Katika hili la kufunga au la, msimamo wa kanisa, ndio maana muumini anaweza kuchagua cha kufunga. Hali zetu za kiafya tunatofautiana.
Basi mimi naomba ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kwa misa hii ya leo, basi kila mmoja aendelee kujitafakari. Lakini tunaomba kwamba wanakwaya wasije kusema kwamba sasa ninafunga nisiimbe. Sasa ndipo uimbe vizuri sana. Lakini pia tunaambiwa kwamba utakapokuwa unaanza kufunga pia sasa usianze kuwatangazia watu, jamani, mimi nimefunga, msinichekeshe. Yaani sio kitu cha furaha kila kona. Wewe jitahidi sasa kupanga namna ya kufunga, lakini pia watu wasitambue kwamba huyu mtu kafunga.
Padri Ogolla akihubiri taratibu huku akiwa ametulia mno, akitamka neno kwa neno, alisema masomo yote ya Jumapili ya leo yanasisitiza tusiwe mabingwa kutazama makosa ya wengine, tujisahihishe ili maisha yaendelee. Wapo baadhi ya kina mama na kina baba wanashindana, mvumiliane. Wengine wanakimbia nyumba zao kwa gubu la baadhi ya kina mama na kina baba. Jambo dogo linakuzwa mno na kuwa kubwa. Hapana, mimi na wewe tuwe miti inayozaa matunda mema. Misa hii pia iliambatana na nia na maombi kadhaa.
Mjalie afya ya mwili na roho. Baba Mtakatifu Fransisko, mpe nafuu kwa nguvu yako, atumaini kupona kwa wepesi. E Bwana.
Katika ibada hii ya kwanza ya misa ndani ya kanisa la Mtakatifu Agustino parokia Mwisenge, jimbo Katoliki la Musoma, kiongozi mkubwa wa serikali ambaye aliweza kutambuliwa kwa haraka haraka na mtayarishaji wa makala haya alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Musoma, ndugu Bosco Odo Ndunguru, aliyevalia suti ya rangi ya kaki. Alikaa benchi la 4 mkono wa kulia kama unaingia kanisani, kibanda cha kuungamia kikiwa kisogoni kwake, mkono wake wa kuume ukiwa kando ya kituo cha 7 cha njia ya msalaba. Kituo hiki cha 7 cha njia ya msalaba kina maelezo haya: Yesu anaanguka mara pili. E Bwana, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umetukomboa kwa msalaba wako mtakatifu. E Yesu uliyelegea mno kwa mateso makali, unapoanguka mara pili kwa ajili ya udhaifu wa mwili, Wanionya kwamba hata mimi naweza kurudi dhambini kwa udhaifu wa moyo. Nipe basi neema ya kuepuka na nafasi za dhambi na visa vyenye kunikwaza na kunirudisha dhambini. Kwa desturi ya baadhi ya Wakristo wa Pwani, hasa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, wana desturi ya kukaa jirani na kituo cha njia ya msalaba alichokichagua kulingana na anayonuia moyoni katika maisha yake siku hiyo ibadani. Mtayarishaji wa makala haya aliyekaa katika benchi la katikati ya kituo cha 7 na 8 ndilo lililokuwa na nafasi wakati anaingia, hakuona hekima ya kumuuliza mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Musoma juu ya hili kama alikaa hapo akinuia jambo fulani au la, maana hilo ni swala la imani. Mkurugenzi Ndunguru ametajwa katika makala haya kwanza kueleza jambo hilo ambalo lipo katika utamaduni wa baadhi ya Wakristo waliojiwekea wenyewe hasa maeneo ya pwani ya Tanzania, na pili kwa kuwa tunaelekea kipindi cha Kwaresma, na mwisho Mkurugenzi Ndunguru ndiye kiongozi mkubwa wa serikali aliyetambuliwa na mtayarishaji wa makala haya katika ibada hiyo ya Dominika. Kikubwa, Wakristo wengi hukaa katika mabenchi kwa kuwa benchi hilo huwa na nafasi wakati anaingia kanisani, na msingi wote wa Ukristo ni kituo cha 15 ambacho Yesu anafufuka. Swali ni je, wewe Mkristo mwenzangu uliyejaliwa kusali Dominika ya 8 ya mwaka C wa kanisa leo Machi 2, 2025, ulikaa jirani na kituo kipi cha njia ya msalaba?
Umeniita, umepiga kelele, umepenya usiwi wangu, umeniangazia mbele, ukaniondolea kutokuona kwangu.
Wakati haya yanafanyika katika altare, mimbari, marufaa na kuta za kanisa Jumapili hii, hali ya hewa ya mji wa Musoma kwa juma zima ni jua la kadiri. Kutoka katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia ya Mwisenge, jimbo Katoliki Musoma, jina langu ni Adeladius Makwega.